Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Mimi nimepewa dhamana na Chama cha Mapinduzi na dhamana hiyo nimeipata kupitia kwa Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa mwenyekiti wa Tume ya Kudumu ya Bunge inayohusika na utawala na serikali za mtaa. Mwendo kasi kwa maana ya usafiri ule uko chini ya usimamizi wa kamati hiyo kama jicho la Bunge kuisimamia serikali. Nimelipokea na nitakwenda kuliwasilisha. Nitasema na waziri wetu wa TAMISEMI, lakini pia nitawatafuta watu wa Wizara ya Afya. Nimelisikia mahali pengi watu wakilalamika kuhusu ulazimishwa au ulazima wa kuvaa barakoa unapoingia katika usafiri huu wa mwendo kasi. Sasa yako mazingira ambayo watu wengine hawawezi kuvaa barakoa. Je, tunawanyima haki ya usafiri? Mimi nitakwambia hapana, hawapaswi kunyimwa haki ya usafiri. Mtu mwenye pumu hawezi kuvaa barakoa. Je, pale wanapopita kwenye basi ya mwendo kasi kuna mtaalamu wa kuthibitisha huyu ni pumu, huyu si pumu, ili huyu asivae barakoa, huyu avae? Mtu mwenye matatizo ya moyo, ana matatizo ya kupumua, hatakiwi kuvaa barakoa.
Mtu mwenye ugonjwa wa moyo anakitembea kidogo amechoka, hatakiwi kuvaa barakoa. Je, tutawanyima hawa haki ya usafiri? Mimi nadhani serikali yetu ni sikivu ya Chama cha Mapinduzi. Tulitazame jambo hili kwa jicho jema kabisa, tukiendelea kujenga imani na kujiamini kabisa, lakini tusije tukaanza kuwanyima haki watu wetu kwa sababu ya masharti ambayo yamewekwa magumu na hayatekelezeki na yanaweza kuwa yanasogelea kuvunja haki za baadhi ya watu wetu. Kuhusu lishe bora, ndugu yangu kutoka Norway amekimbia kutoka Ufaransa na kutia moyo na kuombea kwa Mungu aendelee kukupatia wepesi. Nina hakika hili jambo tutashinda. Nina hakika hili jambo tutashinda na tutasimuliana namna ambavyo tumelishinda. Kwa hiyo wewe endelea kupambana. Nimefurahi sana hoja yako kuhusu lishe bora. Ni kweli kabisa, hata mimi umekuwa msimamo wangu kwamba bado serikali za Afrika zinapaswa kusimamia lishe bora kama sehemu ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa corona. Mwendo kasi kwa maana ya usafiri ule uko chini ya usimamizi wa kamati hiyo kama jicho la Bunge kuisimamia serikali. Nimelipokea na nitakwenda kuliwasilisha. Nitasema na waziri wetu wa TAMISEMI, lakini pia nitawatafuta watu wa Wizara ya Afya. Nimelisikia mahali pengi watu wakilalamika kuhusu ulazimishwa au ulazima wa kuvaa barakoa unapoingia katika usafiri huu wa mwendo kasi. Sasa yako mazingira ambayo watu wengine hawawezi kuvaa barakoa. Je, tunawanyima haki ya usafiri? Mimi nitakwambia hapana, hawapaswi kunyimwa haki ya usafiri. Mtu mwenye pumu hawezi kuvaa barakoa. Je, pale wanapopita kwenye basi ya mwendo kasi kuna mtaalamu wa kuthibitisha huyu ni pumu, huyu si pumu, ili huyu asivae barakoa, huyu avae? Mtu mwenye matatizo ya moyo, ana matatizo ya kupumua, hatakiwi kuvaa barakoa. Mtu mwenye ugonjwa wa moyo anakitembea kidogo amechoka, hatakiwi kuvaa barakoa. Je, tutawanyima hawa haki ya usafiri? Mimi nadhani serikali yetu ni sikivu ya Chama cha Mapinduzi. Tulitazame jambo hili kwa jicho jema kabisa, tukiendelea kujenga imani na kujiamini kabisa, lakini tusije tukaanza kuwanyima haki watu wetu kwa sababu ya masharti ambayo yamewekwa magumu na hayatekelezeki na yanaweza kuwa yanasogelea kuvunja haki za baadhi ya watu wetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.